Ekari 250. Mwaka jana tumejaliwa kupanda ekari 2000. Kwa mwaka huu tunaongeza tena kulingana na kipande ambacho tunasafisha, lakini target ni kufika kama ekari 5,000 kwa hapa.
Mavuno mlimaliza mwaka huu muda gani?
Mwezi wa 8.
Mwezi wa 8.
Mwezi wa
Kwa hiyo toka mwezi wa 8 kuna mahindi yako kwenye store.
Ndio tunayo mpaka sasa kwenye stock, utaenda kuyaona.
Zaidi ya ekari 5,000 zinalimwa hapa. Na interview uliona kwenye video hiyo imeshutiwa mwaka 2018. Ilikuwa ni dream, na today 2024 nimekuta hapa Msipazi Farm zaidi ya ekari 5,000 zinalimwa. Na cha kushangaza zaidi, sijaona pampu, sijaona generator, sijaona mfumo wowote wa umwagiliaji. Mashamba yote yanategemea mvua, yaani ni rain feed. Cha kujiuliza na cha kushangaza ni kwa namna gani wameweza kulima zaidi ya ekari 5,000 kwa kutegemea mvua. Wewe umekujiuliza na kujishangaza, inawezekanaje hasa ili shamba Commercial Farm Msipazi Limited wameweza kufanya hivyo? Usiondoke, let's go and check it out. Umewezaje ili tujifunze kitu.
Kwenye kilimo mimi sikuchagua Sumbawanga. Mimi naishi Sumbawanga, nimezaliwa huku, nimekulia huku, kwa hiyo niliona fursa iko huku huku, na bahati nzuri kilimo tuko katika the big four katika Tanzania. Kwa hiyo tulisema tujaribu, basi tukanunua hili shamba, tukajaribu kama ekari 250. Mwaka wa kwanza tulifanya pilot study, tukaona hali sio mbaya, tumesonga mbele. But
Pilot study. Pilot study maana yake nini? Pilot study ni kama jaribio ambalo unalifanya kabla hujaingia moja kwa moja katika kufanya kitu. Kwa mfano, unaweza kwa kuna mbegu fulani unataka kuijaribisha kuizalisha kwenye shamba lako, hujawahi kuizalisha ama hauna maarifa sahihi kuhusu mbegu hiyo hapo. Unachokifanya kama una ekari 20, unachukua robo heka ama heka moja ambapo una testi kwanza mbegu hiyo hapo. Lengo ni kuelewa kwamba mbegu hiyo inahitaji mbolea kiasi gani, mazingira gani, ni wakati sahihi upi ambao inatakiwa kukuzwa ili uweze kupata faida nyingi na uweze kuelewa kwa ufasaha ni kwa namna gani unaweza ukaitunza mbegu yako hiyo na iweze kukua. Ama kuna baadhi ya mazao hujawahi kuyakuza katika eneo lako, then unataka uanze kuventure into kwenye hayo mazao ili understand pattern sahihi. Hutakiwi kuingia moja kwa moja mazima, lazima ufanye experiment, na hicho ndicho Msipazi Farm walichokifanya. Kama ulivyoona kwamba badala ya kuoperate the whole farm wakaanza kwanza na small portion ya shamba lao ili kuweza kuunderstand kwamba ni pattern zipi maize, ni mazao yapi yataswiti zaidi kwenye mazingira yao. What they come about with, wakaja kugundua kwamba mahindi ndio most suitable katika ardhi yao. Wangekuza hata aina nyingine ya mahindi ama aina fulani hivi ya mazao, lakini wakaja kudecide kuja na mazao ya mahindi, na nao wako kwenye full operation, shamba zima linafanya kazi, ina function, wanakuza nini? Mahindi. That is it, pilot study. Timing. Yes, timing. Kwa sababu shamba hili lote linategemea mvua. Kwa hiyo timing ama target kuendana na msimu sahihi ni kitu ambacho kinahitajika. Kurani shamba hili kubwa, efficiency inahitajika sana ili uweze kufanya kazi kwa ufasaha na ufanikiwe kwenye kilimo. So hawa Msipazi Farm waliwezaje kufanya hivi? Walikuja na mbinu moja tu, mechanization. Mechanization maana yake nini? Wanatumia mashine almost kila operation ambayo inahitajika shambani badala ya kutumia binadamu ambao wangehitajika kuwa wengi na efficiency yao kuwa ndogo. Hapo Msipazi Farm kuna kila aina ya mashine ambayo inahitajika kuanzia kulima ambayo ni primary tillage, kupanda, kupalilia na pia kuvuna. So mitambo hii inawasaidia Msipazi Farm cooperate the whole farm ambapo ni zaidi ya ekari 5,000 katika wakati sahihi na kuendana na mfumo na msimu. Kwa hiyo inawasaidia hawa kuondokana na changamoto kwamba wameenda kinyume na msimu, wamechelewa kulima shamba fulani, wamechelewa kufanya hivyo. Boom. Msipazi Farm mechanization imewasaidia. So unaweza ukawa unajiuliza, wewe unawezekanaje? Hauna mashine, hauna nini? Unaweza ukafanyaje kama Msipazi Farm how they doing? Man, unaweza ukaja na option labda wazime mashine ije kusaidia kufanya kazini kwako, ama ulime tu shamba dogo ambao unaweza kuhudumia ukaendana na msimu ambao unahitajika wewe kufanya hivyo. Yes.
That is it. Yes, sababu nyingine ni segmentation. Maanake nini? Kwa sababu shamba hili ni kubwa zaidi ya ekari 5,000. Kwa hiyo technique ambayo itumika ni kugawa shamba katika blocks tofauti tofauti, na kila blocks inakuwa na supervisor wake. So mfumo wa uongozi hapa jinsi ulivyo, kuna general manager ambaye ana oversee the whole blocks, ambao kwamba zote blocks zinafanya kazi vizuri. Kwa hiyo lengo la kufanya hivi ni kuassist na kueasy supervision, usimamizi effective. Kwa unakuta kila block ina supervisor wake. Kwa hiyo huyu supervisor ambaye ana supervise block huyu hapa anajua kwamba ni wakati gani hizi block anatakiwa zipandwe, je, zimepandwa, kama kuna magonjwa zimepigwa dawa, kama ni mbolea zote zimepigwa dawa kwa wakati sahihi na mbolea zimetumika kwa wakati sahihi. Kama kuna any threat lazima na ripoti na ku make sure kwamba block yake iko effective. So supervision imewasaidia zaidi kuepukana na magonjwa, kuepukana na uncertainty, maybe eneo hili hapa limewekea mbolea, lingine halijawekwa mbolea. Kwa kila sehemu kuna somebody yuko in charge. Kwa supervision hii inasaidia. Nakumbuka siku moja tumekaa na Salum ambaye ndo Sumba, akamwambia kwamba kwa nini unakuta maybe mashamba fulani yanavamiwa na magonjwa ya watu fulani then wanashindwa. Ndio kama hiyo unakuta mtu umepanda tu mazao yako then umeondoka town kula bata, then unakuta kuna magonjwa yanavamia, ama hupigi dawa, umejua kama kuna tatizo lakini hupigi dawa. Hapa ukishaona kama kuna dalili ya magonjwa yoyote, kitu cha kwanza kabisa kufanya ni ku make sure kwamba tumepambana na huo ugonjwa kwa wakati sahihi. Yes, supervision na kufanya segmentation ili ku fasten kwamba supervision huku na huku, shamba zima liko managed na watu kadhaa. That is it, leadership.